Ambao umeathiriwa na fungus. Ukiangalia hapa tayari una dalili ya kunyauka. Kwa hiyo ya tung'oe tuangalie kama kweli ni fungus. Yes, dalili ya fungus, unaona umebunguliwa tayari. Kwa hiyo hapa unahitajika kupiga dawa aina ya DK ili uweze kuua fangasi hii. Na msikilizaji wa Nemi TV, huu ni mmea umenyauka. Mmea kama huu hapo umenyauka. Ukiangalia mmea kama huu hapo umenyauka, ukiangalia hapa huu mkulima anamwagilia pameloa, lakini bado mmea umenyauka. Kwa hiyo kama umekuta mmea umenyauka namna hii, tafasiri yake ni kwamba hapa kutakuwa na fungus. Kwa hiyo tunaung'oa, tunaangalia. Unaona hii mmea unaonekana umeoza. Sasa huu kuoza, hii ni fungus. Maana yake kwenye udongo kuna fungus. Kwa kitu gani unafanya hapa? Maana yake huyu anatakiwa tafute DK ambayo ni tiba ya fungus aweze kupiga mimea yake ili isiendelee kuoza na kunyauka. Kwa hiyo hili ni tatizo ambayo linakuwa lipo kwenye udongo. Tatizo lipo kwenye udongo, maana yake udongo huu una changamoto ya fungus. Kwa hiyo hapa kabla ya kupanda, mkulima huyu alitakiwa apige dawa ya fungus kwenye udongo, kwenye mashimo ya udongo, kwenye mashimo ya kupandia. Lakini kwa sababu hakupiga, kwa hiyo kuna changamoto ya mimea kunyauka namna hii. Kwa hiyo hapa lazima atafute dawa ya DK ili aweze kupiga mimea yake isiendelee kupata tatizo au changamoto hii ya kukauka. Umetoka. Unaiona fungus hizi hapa, hizi hapa ndio tunaita ni fungus. Mmea wetu umetoka hapa hapa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, hapa hapa. Kwa hiyo maana yake lazima huu udongo huu utibiwe. Unaona? Unaona hii, hizi ndio fungus tunazozungumza ambazo zina haribu mmea. Unaona mmea wako, unaona namna hii, unaona mmea namna hii. Hii ndio fungus na hizi mmea wetu huu hapa. Namna ambavyo umeharibiwa na fungus. Ndio maana tukakwambia mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, Nemi TV tunafanya tafiti mbalimbali kuhusiana na mimea, hasa mmea wetu wa tikiti. Kwa hiyo hapa muona ndipo tumetoa huu mmea baada ya kuwa umekatwa, lakini dalili inaonekana kama unanyauka. Kwa hiyo unapochimba unakuta kwa chini mmea umebunguliwa, lakini kwa juu huoni tatizo. Umeona? Unaona kama hakuna tatizo, unaweza kuona dalili ya ugonjwa. Kwa hiyo inawezekana nawe kwenye shamba lako kuna changamoto kama hii hapa. Kwa hiyo swala la msingi unaotakiwa kufanya, mnapaswa kwenda kununua dawa aina ya DK, halafu unachanganya kwenye maji, unakuja kupiga kwenye shamba lako. Hiyo DK ina uwezo wa kuja kuua hawa fungus ambao wapo kwenye udongo. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umejifunza kitu kutoka kwenye hili tatizo la huyu mkulima. Asante sana.